Yaani mechi za kimataifa shinda hapa nyumbani vizuri, alafu kule unaenda kuangalia kuzuia. Ndio hata Simba wanafanyaga hivyo hivyo, tunashinda, lakini tukianza kwako tunaanza kukupiga wewe kwanza huko, alafu tunakuwa huko. Hawa ndugu zetu waliokuwa kama mandonga kupigwa hawajali, ukipiga umempiga, akikupiga kakupiga, si hawa hatuna kazi nao. Sisi ndio huu mpira na mpira mnauona, Simba inaonyesha kabisa kitu gani tunafanya. Kwa hiyo wale wachambuzi wanaowaambia wajifunze kwa Simba, wajifunze wawe na ubongo timamu, wajifunze waelewe, ili mradi wawe kama Simba.
Unaenda kwenye makundi, ukiangalia mechi za awali zote mbili mmeshinda nyumbani na ugenini. Mnaenda kwenye makundi, ushindi huu utaendelea?
Lazima, kwa sababu hata mwaka jana uliona kwenye makundi tunavyokwenda huko tunawapiga, tunakuja hapa tunapiga. Aliyotufunga ni Suluhu. Umeona, tunakwenda tunapiga, Aseki ndo alitupiga. Umeona? Kwa hiyo tunakwenda huko tunampiga, aliokosekana Suluhu. Ile umeona alitufunga Berkane, alitufunga na Asek. Lakini wale wengine yule tulimpiga, yule kule tukasuluhu naye, tukaja hapa hapa tena hao wote waliobakia hapa kama kawaida. Kuisanimiena kubuja kitari. Kwa Mkapa hapa. Waliokuja wote wameacha kitari. Hata mmoja aliyosalimika. Wote waliokuja hapa wamekufa. Alikufa Berkane, alikufa Asek, alikufa nani sijui, wote walikufa. Kwa hiyo tunategemea zaidi nyumbani, lakini nyumbani sio sisi tu, hata kimataifa hizo timu kubwa kubwa unaona wanavyocheza kule wanapigwa, wakija kwao hivyo. Simba hii sasa tunataka tuonyeshe hata timu za kubwa kubwa za Ulaya kina Barcelona nani wajue, ukiwa unacheza mashindano ya kimataifa basi jitahidi na kule ushinde. Kwa hiyo Simba sasa hivi ugenini inashinda na nyumbani inashinda. Tumetokana na ile kupigwa 5, sijui upigwe 4, hakuna. Kwa hiyo Simba sasa hivi ikicheza kimataifa huko itashinda na huko tumekosa kosa suluhu.
Hivi.